Tukazungumze hili Hamisi Kabwe, tunafahamu kwenye kikosi cha Simba sasa hivi kwenye upande wa goalkeeping kuna Kasali yuko pale, lakini pia taarifa ambazo zilishatoka na watu kwa muda mrefu kwamba Simba hawana mpango tena kuendelea na Pimpin Kamara, lakini hivi karibuni tena kuna taarifa ya kwamba Simba pia hawako tayari kuendelea na Tanja Kasali. Taarifa inatajwa kwa mmoja kati ya magolikipa kutoka Ivory Coast anafahamika kama LOYCE MBABA. Tuanzie kwanza hapa, Kasali hatoshi kwenye kikosi cha Simba kwa namna ambavyo umemtazama toka amesajiliwa hadi hivi sasa?
Sidhani kama hatoshi. Sidhani kama hatoshi, ila alikuwa anapaswa kubadilika. Unajua Salome, ni ngumu sana kusema kwamba Kasali hatoshi ikiwa kwanza ni msimu wake wa kwanza, lakini pili ni golikipa ambaye sio kwamba amekutana labda na changamoto nyingi ambazo zimesababisha labda Simba wamekosa alama, sijui umeelewa vizuri. Ni golikipa ambaye ukiangalia hapa katikati kuna vimakosa makosa alikuwa anavifanya, lakini sio vya kutoa thamani yake hivyo. Wasiwasi wangu ni mmoja, Gibril Kasali alishaanza kuadapt mazingira ya mpira wa Tanzania. Sio kwamba huyo atakayekuja labda hawezi kuadapt mazingira ya mpira wa Tanzania, lakini tayari Gibril Kasali kaisha tosha na Simba. Yaani kama kocha anajua madhaifu yake, kocha anajua nini ambacho anapaswa kumsaidia, kocha anajua nini ambacho anaweza akakifanya kwa Gibril Kasali ili Gibril Kasali akawa bora. Tayari kuna chemistry. Wasiwasi wangu ni kwamba anaweza akaja golikipa mwingine, simna vizuri, asifanye tena vizuri, Simba akaingia tena sokoni kwenda kutafuta golikipa mwingine.
Mwingine tena.
Kwa nini huyu alokuwa naye? Kwa sababu ukiangalia mapungufu aliyokuwa nayo Gibril Kasali sio makubwa kusema kwamba labda sijui labda yani ni kwamba ndo mbaya kihivyo. Hapana, tuongee ukweli, ana vimakosa makosa vyake.
Mashabiki wa Simba wanalalamika sana na makosa mengi.
No, sio makosa mengi, ana baadhi ya makosa, sio makosa mengi, tuongee ukweli, ana baadhi
Ya makosa.
lakini sio makosa mengi. Pengine labda wanataka kuona usajili mpya, lakini ukiniuliza mimi Gibril Kasali anafaa kuendelea kubaki Simba, mimi nitakwambia yes, anafaa kubaki kuendelea Simba. Lakini pili, usisahau pia Simba wana Yakubu Suleimani ambaye hatujui atarudi vipi. Sijui unaelewa vizuri. Pale kuna Hussein Abeli, ama golikipa wanakuaje? Watakuja kuisaidia Simba kwenye eneo lipi? Ni kweli Simba wanahitaji golikipa kweli hivi sasa? Hawahitaji kufocus na sehemu zingine ambazo zina uhitaji zaidi? Hayo ni maswali magumu ambayo mimi najiuliza. Na sio kwamba akipata golikipa hawezi kuwasaidia. Kwa mfano, umemtaja huyo LOYCE MBABA kutoka Star ya Abidjan ya Abidjan Ivory Coast.
LOYCE MBABA. Ivory Coast.
Ukimwangalia anaonekana ni golikipa mzuri, ana footwork nzuri. Zaidi zaidi ana footwork nzuri. Na kwa bahati ni golikipa namba 1 wa kikosi cha Gabon. Lakini bado anacheza Afrika, anacheza kwenye ligi ya Ivory Coast. Kama ilivyokuwa tu kwa Gibril Kasali, ni golikipa wa timu ya Niger. Sio vizuri? Sasa wasiwasi wangu ni kwamba na huyu akija hapa akawa na vimakosa makosa, Simba wataingia tena sokoni kwenda kutafuta golikipa mwingine. Hawaoni kwamba utakuwa ni ufujaji wa fedha? Kwa nini huyu wasimvumilie wakaendelea kumrekebisha haya makosa madogo madogo aliyokuwa? Kwa sababu ukiangalia makosa aliyokuwa nayo Gibril Kasali, Salome, sio makosa hayo ya kusema kwamba labda ni golikipa mbovu. Sio vizuri? Sio tu wa kweli. Wewe lini umemwona Gibril Kasali amefanya labda kosa ambalo moja kwa moja likaigharimu Simba? Rudi rudi kwenye mechi za Simba, rudi rudi rudi.
Kuna muda anaweza kufanya masiara, kwa mfano kama mechi labda ya Mbeya City, unaikumbuka ile?
Naikumbuka ule mpira uliopigwa ule.
Kuna ule mpira uliorudi, kuna muda anaweza akafanya vile. Sio vizuri? Anafanya hayo machejo, lakini sometimes kwenye userious huwa anaweka userious. Ukiniuliza mimi, hiyo fedha ya kwenda kumnunua labda golikipa, kumchukua golikipa, Simba wangeiwekeza wapi? Ningekwambia wangeiwekeza kwa mshambuliaji wa maana yani. Sio vizuri, eh? Mshambuliaji wa maana, shambuliaji moja la maana kuliko eneo la goalkeeping ambalo mimi naamini Jibrila Kasali yule yule. Ni vitu vichache tu kumwambia tu adandia aongeze userious. Basi.
Umemtaja Loyce Mbaba ukasema kwamba footwork yake ni nzuri. Na hilo ndo tatizo la Tanja Kasali ambao analalamikiwa kuwa nalo.
Yes.
Footwork mbovu.
Mimi naona shida sio footwork yake. Shida ni yeye kutokuwa serious. Yaani kuna muda Jibrila Kasali akiwa serious, mimi siangalia mechi za Simba. Kwanza wanafanya build up from the back, namuona namna ambavyo anavyoanzisha mipira. Kuna muda unaona kabisa anafanya vizuri. Huyu kuna muda anakuwa hayupo serious. Yaani unaona mbona huyu kuna muda anakuwa hayuko serious, ila kuna muda akiwa serious unaona anafanya vizuri.
Wanasimba wasubiri mpaka awe serious.
Sasa ndo vitu ambavyo vinaweza vikarekebishika.
Zile moment ambazo hawi serious ndo zitaigharimu timu.
Kitu ambacho ni kibaya nakubaliana nao 100%. Lakini huwezi kumpata golikipa ambaye amekamilika kwenye kila kitu. Niamini mimi nakwambia. Hata huyo golikipa mwingine atakayekuja pia na yeye atakuwa na makosa yake. Kwani Pimpin Kamara naye alikuwa na makosa yake? Umesahau?
Yes, alikuwa nayo.
Pimpin Kamara si mzuri kwenye footwork. Ila kuna muda alikuwa anafanya makosa ambayo yanaigharimu Simba. Katika kama kuna kipindi ambacho Simba golikipa aligharimu timu kwa kiasi kikubwa, ilikuwa ni msimu uliopita chini ya Fadlu Davids, Pimpin Kamara. Nakumbuka mechi ya Coastal Union hapo 2-2, unaikumbuka ile mechi?
2-2.
Nakumbuka mechi ya Fountain Gate yeye na Ladack Chasambi. Si mla vizuri. Nakumbuka mechi ya Yanga ngao jamii ambayo alitema mpira ukarudi ndani, faulo ya Chama, Max Nzengeli akamalizia. Umesahau hivyo vitu vyote? Mimi kumbukumbu ipo hapa. Mwisho wa siku unaenda kumbadilisha kwa sababu ya makosa binafsi. Simba bado ni feeder club. Simba bado inaendelea kufanya scouting. Ukiniuliza mimi nitakwambia tena, huwezi kupata golikipa ambaye amekamilika 100%. 100%. Ila utampata kipa ambaye kuna eneo anaweza akawa bora, kuna eneo anaweza akawa na madhaifu. Kwa sababu Jibril Kasali mimi namuona ni shot stopper mzuri tu. Sio vizuri? Ila kuna eneo lazima aongezewe userious. Sasa sasa hivi ka relax, kwa sababu unajua sasa hivi ka relax ndio maana kuna muda anapoteza userious. Kwa sababu ambaye anampa backup ni Hussein Abeli. Anaona Hussein Abeli hawezi ku take over kuchukua nafasi yake. Ila kama angekuwa na golikipa ambaye yuko serious, yuko nje. Kwa mfano kama Yakubu Suleimani, kuna kipindi alikuwa anapewa nafasi, anamchallenge Pimpin Kamara. Unaona kuna userious uliongezeka. Lakini hiyo yote ni kwa sababu nje hakuna golikipa ambaye anampa challenge Jibrila Kasali. Ndio maana unaona kuna muda anafanya nini masiara. Kwa solution sio kwenda kununua golikipa mwingine wa kimataifa. Solution ni kutafuta golikipa mwingine bora, hata kama ni mzao, ambaye anaweza akampa challenge. Yaani Jibrila Kasali kuna muda akikaa benchi akimwona yule golikipa kaanza pale, anaona leo kazi ipo leo. Leo kazi ipo leo. Anaona pale mwamba anavyochomoa michomo, anavyocheza. Kwa mfano ushindani uliokuwa pale Azam, huku dogo dogo Foba, huku Aishi Manula. Simona Fofana amekuja pale akashindwa kupata namba. Simona ushindani uliopo pale. Ushindani anachokosa Jibrila Kasali ni ushindani, na ndio maana kuna muda anakosa userious. Kwa solution sio kwenda kutafuta golikipa mwingine nje. Solution ni kumtafutia golikipa ambaye ana quality pia humu humu ndani ili aweze kumpa challenge. Tayari golikipa wanaye Yakubu Suleimani.
Simba wanaye. Sasa hatujui kama akitoka kwenye majeraha atakuwa kwenye kiwango gani. Mzawa mzuri ambaye anaweza kaenda kumchallenge moja kwa moja Jibril Kasali kuliko kwenda tena kutumia gharama ya kwenda kuchukua golikipa wa kimataifa.
Unadhani viongozi kufikiria kusajili golikipa mwingine ni hii pressure kutoka kwa mashabiki?
Always viongozi wa hii timu kubwa ndivyo ambavyo walivyo. Wote hawajatofautiana. Ikishapigwa pressure kutoka kwa mashabiki tu basi. Ikishapigwa tu pressure kutoka kwa mashabiki huko basi ina influence mpaka maamuzi ya kiufundi. Si mnaona vizuri? Kwani hata Yanga ubovu wao umesababishwa na nini? Yanga ubovu wao umesababishwa na viongozi. Kuna baadhi ya maamuzi wameyafanya msimu huu ni mabovu. Yaani nikuuliza wewe sababu ya Yanga kuachana na wale makocha wawili wote ilikuwa ni ipi? Huwezi kujibu. Lakini aina ya sajili ambazo wanaenda kuzifanya. Si unaona vizuri? Kwa sometimes viongozi ile pressure inayotoka kwa mashabiki na kwenda kufanya maamuzi ndio sometimes yanaigharimu club. Kwa hiyo mimi nafikiri sababu ambazo watakazoenda sidhani, sijui labda Steve Barker labda alitoa labda maoni yake ambayo golikipa labda siwezi kwenda naye, labda Steve kama ni kocha mwenyewe ametaka golikipa, hapo huwezi kupinga, no doubt. Kama ni kocha mwenyewe, kama ni mapendekezo ya kocha sawa, Simba wana nafasi ya kwenda kutafuta golikipa mwingine. Lakini kama sio mapendekezo ya kocha kwamba anahitaji golikipa, ni wao wenyewe, ile kwangu mimi nafikiri inaweza likawa ni tatizo.
Tumeshuhudia sajili za Simba, dirisha dogo la usajili hapa zimekuwa zimelipa nyingi kwa kiasi kikubwa. Unadhani scout ya Simba sasa hivi inawapa jeuri ya kwenda tena kurudi kwenda kusaka golikipa, kuona kwamba kama tulisajili wachezaji wengi na wamekuja kuleta kitu ambacho tunakihitaji, huenda na golikipa pia tampata bora zaidi ya huyu ambaye yuko sasa?
Hata hao walioleta bado ni magolikipa bora tu na wazuri. Bora vizuri. Ambacho mimi nachosema ni kwamba huwezi kupata golikipa ambaye amekamilika 100%.
Kwenye kila kitu.
Huwezi. Yaani lazima tu kuna eneo atakuwa na mapungufu. Kama ana footwork nzuri inawezekana labda sio shot stopper mzuri. Au kuna baadhi ya element anafanya ambavyo sio sawa. Na Simba kwenye scouting wako viede sana. Yaani moja kati ya klabu ambayo iko viede kweli kweli kwenye kufanya scouting na kupika wachezaji ambao ni wazuri. Simba kwenye hilo mimi nawavuliaga sana kofia. Yaani wanaujua sana mpira wa Afrika, wanajua sana kutafuta talents. Wanajua sana. Kwa hiyo hilo mimi sina wasiwasi nao. Kwa hiyo hata mimi nikiangalia Pimpin kama mara nikimwangalia sijui Jibril Kasali ni magolikipa wazuri. Lakini wana mapungufu yao. Sasa hayo mapungufu yao watu wanataka moja kwa moja yaishe, kitu ambacho ni kigumu.
Yaishe.
Kama binadamu huwezi kumaliza mapungufu. Huwezi.